Maafisa wa afya katika kaunti ya Mombasa sasa wameanzisha harakati za dharura kukagua na kuhakiki sampuli za maji zinazotengenezwa na viwanda mjini humo. Haya yanajiri siku moja tu baada ya kaunti hiyo kutangaza visa 114 vya kuzuka ugonjwa wa Hepatitis A. Maeneo manne ya bunge akiwa ndio yaliathirika zaidi. Kuna hofu kuwa baadhi ya kampuni za kuuza maji zinaendesha shughuli zao pasi na kupata vibali mahususi vya operesheni kutoka kwa serikali, jambo linalowaweka wakazi katika hatari ya kunywa maji yasiyo safi. Wakuu wa afya wamesambaza kemikali aina ya chlorine kusafisha maji ya mabomba katika maeneo mbalimbali ya Mombasa. Hata hivyo, inazidi kubainika wazi kuwa elimu kuhusiana na chanzo na ishara za ugonjwa huu bado hazijawafikia wakazi wengi.
Interventions that we have done is now to go out and send up quite a number of field officers, including public health officers, community health workers, to increase the level of chlorinations in our boreholes and water points, and also take samples from our food vendors, the hotels and the like, so that to see really how safe our water sources are, and also going out to check on the water bottling plants